Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikwamia katika hadithi ya pili bado, na hadithi hii ni hadithi ya maratib ad-din. Katika darsa iliyopita tuliweza kueneza antumina billah, maana ya kumwamini Mwenyezi Mungu, na leo insha Allah tutaingia katika fungu la pili. Tutamwacha ndugu yetu Abubakar atusome. Naam.
الحديث الثاني: مجيء جبريل ليعلم المسلمين أمر دينهم. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته.
Antumina billahi wa malaikatihi. Katika darsa iliyotangulia tulieleza maana antumina billah, yani antumina biwujudi, antumina birububiyatihi subhanahu, wa antumina biuluhiyatihi, wa antumina biasmaihi wa sifatihi. Katika darsa ya leo na insha Allah hii nukta ya antumina bimalaikati itachukua darsa mbili, darsa hii ya wiki hii na wiki inayokuja, ili tuweze kuipatia hii maudhui haki yake. Antumina bimalaikatihi, kuamini malaika, na antumina bimalaikatihi yatadhamanu thalathatu umur. Ukisema kwamba unaamini malaika, yanayokusudiwa ni mambo matatu kwa pamoja. Jambo la kwanza, antumina biwujudi malaika, kuamini kwamba malaika wako. Kisha uamini kwa wale ambao tunaojua kwa majina yao kama vile Jibril na Mikail na Israfil wa halumma jara. Kisha jambo la tatu, antumina bimalaikati, tumesema uamini kwamba wako biwujudihim, wa antumina biman na'rifu min asmaihim. Jambo la tatu, yale ambayo tunajua min a'malihim, kuna vitendo malaika ambavyo Mwenyezi Mungu amejalia kwamba ni kazi zao, na hizi pia tutaziangazia katika darsa inayokuja wiki ijayo. Kwa hivyo ukiambiwa antumina bimalaikatihi ni mambo matatu kwa pamoja: uamini kwamba wako. Jambo la pili, uamini wale ambao tunaojua kwa majina zao. Tunamjua Jibril yuko, tunamjua Mikaili yuko, tunamjua Israfil yuko, tunamjua Malik yuko, tunamjua Ridwan yuko. Wale ambao Mtume SAW sallam ametuambia kwa majina yao tuwajua. Jambo la tatu, tunaamini wale ambao tumeelezewa kazi zao, na tutakuja tutaangazia kwa undani. Kwa hivyo antumina bimalaikati, kwa mara ya mwisho ni mambo matatu: kuamini kwamba wako, kuamini wale ambao tunaojua majina yao, kuamini na kuwajua kwa majina yao wale ambao wapo, kadhalika kujua amali zao, kwa sababu kuna wengine tunajua amali zao lakini hatujui majina yao. Mathalan, kuna wale malaika ambao wanaozunguka kutafuta mahali ambapo Mwenyezi Mungu anavotaja, tulitaja katika mwanzo wa darsa yetu. Kuamini kwamba malaika yuko, hili ni jambo ambalo kuamini malaika ni katika ruknu min arkani al-iman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an aeleza, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi. Kwa hivyo kuamini malaika ni kuamini kwamba wapo. Kadhalika mwenye kufanya uadui na malaika na kufanya chuki na wao atakuwa amekufuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Baqara, man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Mwenyezi Mungu ameita ni kafirin, wale ambao wanaofanya uadui na malaika, anayefanya uadui na mitume, anayefanya uadui na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya chuki na uadui na Allah, wewe ni kafir. Ukifanya chuki na uadui wa mitume Mwenyezi Mungu, wewe ni kafir. Ukifanya chuki na uadui na malaika Mwenyezi Mungu, wewe ni kafir. Ahibati fillah, yule ambaye anayekufuru akasema kwamba malaika hawako, basi huyu ametoka katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Yule ambaye atakayekufuru akapinga na kumkufuru Mwenyezi Mungu, akakufuru malaika wake, akakufuru vitabu vyake alivyoshukisha, akakufuru mitume wake aliyowatuma, akakufuru siku ya Kiyama, faqad dalla dalalan ba'ida, huyu amepotoka katika upotofu uliokuwa mbali sana, yani amefika the last level ya upotofu, waliyadhu billah. Kwa hivyo yule ambaye anayesema haamini kwamba kuna malaika, fahuwa kafirun billah, amemkufuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri imeeleweka. Tayib, malaika maana yake ni nini? Katika lugha ya Kiarabu ulama wanasema almalaikatu lughatan, katika lugha ya Kiarabu jam'u malak, malaika ni wengi, almalaika ni wengi, malak ni mmoja. Katika lugha ya Kiingereza pia tunasema a singular and plural. Sasa malaika ni plural, malak ni singular. Na katika lugha ya Kiarabu malak imetokana na harfu tatu, mim, lam na kaf, malak. Asema Ibn Faris, wal mimu wal lamu wal kafu aslun sahih yadullu ala quwwatin fi shay'i wa sihhati, ni kuonesha kuwa na nguvu katika jambo fulani na kuwa sawa, usawa. Kwa hivyo malaika wanajulikana kwa nguvu zao katika asli ya lugha ya Kiarabu. Tayib, katika sheria ya Mwenyezi Mungu tukisema almalaika wanakusudiwa ni nani? Ulama wanasema almalaikatu istilahan khalqun min khalqillah, khalqun min khalqillahi ta'ala, ni miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Khalaqahum Allahu azza wa jalla min nur, Mwenyezi Mungu amewaumba kutokana na nur, mwangaza. Ibadun mukramun, ni ibada, ni waja Mwenyezi Mungu ambao waliokirimiwa. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, na malaika wa Mwenyezi Mungu hawamuasi Mwenyezi Mungu, vile Allah anavyoambia ndo wanafanya. La yusafuna bidhukurati wala bilunutha, wala malaika hawa hawajaumbika katika jinsia mbili, katika zaujain, yani Mwenyezi Mungu hajaumba wa kike na wa kiume, hawana hizo. La yakulun, malaika hawa hawali, wala yashrabun, wala hawanywi, wala yamillun, wala hawachoki wala hawalali, wala yatabun, wala hawachoki, wala yatanakahun, wala hawana shahwa, wakawa ni wenye kuoana. Wengine wakasema ajsamu nurania, ni mwili ambayo Mwenyezi Mungu amejenga kutokana na nuru. Utiyat qudra, Mwenyezi Mungu amepatia mwili hizi malaika hawa walioumbwa na nuru, amepatia uwezo ala tashakkul wa dhuhur bi ashkali mukhtalifa, kwamba wanakuwa ni wenye kuwa katika maumbile tofauti. Mwenyezi Mungu amewaumba na nuru, lakini wana uwezo wa kujibadilisha, kujifananisha na viumbe vingine katika mwili wao, kama biidhnillahi taala, kwa idhni ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile katika hii hadith Jibril alayhi salam amekuja katika sura ya mwanadamu, sivyo? Tayib, katika al-iman bil malaika wako watu ambao wanaamini malaika wako, lakini imani yao ya malaika imewapelekea wao kuwa na itikadi ambayo si sawa juu ya malaika. Katika mambo ya kwanza, kuna watu ambao wanaamini malaika ni wanawake. Wa malaika wote wameumbwa katika sifa ya mwanamke. Hata pia wakitengeneza katika TV, ukiangalia movies zamani tukiwa wadogo, utaangalia malaika anakuja kama msichana mwenye mbawa. Hii ni itikadi iliyokuwa potofu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani kwa lugha iliyokuwa kali, waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Mwenyezi Mungu asema, na hawa wamefanya malaika wa Mwenyezi Mungu ambao ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala inatha, wamewafanya kwamba ni wanawake, wameumbwa katika mwili ya wanawake, malaika wote wa Mwenyezi Mungu. Kisha Allah anauliza, ashahidu khalqahum, kwani hawa nilipokuwa na waumba malaika walikuwa pale wakashuhudia wakaona kwamba malaika nimewaumba kwa jinsi ya wanawake? Satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Mwenyezi Mungu asema hayo maneno ya kuwasingizia malaika na kuwaita kwamba ni wanawake, maneno hayo tumeandika na tutakuja tutawauliza siku ya Kiyama. Allahu Akbar. Katika sifa mbaya ni mtu kuamini kwamba malaika ni wanawake. Wengine wakavuka mpaka wakasema malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu, malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu, li'iyadhu billah. Kuna wale ambao the first level, wengine wamesema malaika ni wanawake, wengine wakaenda another stage wakasema malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanaamini ya kwamba Wakristo ndo wamesema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, waliyadhu billah, wakisema kwamba Isa ibn Maryam kwamba ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Lakini wale ambao wamesema Mwenyezi Mungu ana watoto ni watu watatu, ni kundi tatu. There are three groups that said Allah has children.
Kundi ya kwanza ni An-Nasara, Wakristo, wakasema Al-Masih ibn Allah, wakasema Al-Masih ni ibn Allah waliyadhu billah, wakasema Yesu Kristo ni mtoto wa Mwenyezi Mungu wanavyosema Al-Masih. Kundi ya pili ni Mayahudi, wakasema Al-Uzair ibn Allah, Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kundi la tatu ni Kufaru Quraish. Quraish wamesema kwamba malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu waliyadhu billah. Kwa hivyo unapoona kwamba Mwenyezi Mungu anaposema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, usifikirie ni Wakristo peke yake, Mayahudi pia wamesema. Kufaru Quraish kina Abu Jahal na nani walisema pia malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika Suratul Anbiya kupinga hili, waqalu ittakhadha arrahmanu walada subhanahu bal ibadun mukramun. Mwenyezi Mungu asema hawa wamesema ya kwamba Arrahman ambaye ni Allah amekuwa na mtoto. Subhanahu, Mwenyezi Mungu ametakasika. Vipi Mwenyezi Mungu ambaye lam yalid wala yulad, hajazaa wala hajazaliwa, ahitaji kuwa na mtoto? Mwenyezi Mungu ghani. Mwenyezi Mungu si ati kwamba ni kama mfalme ambaye akifa anahitaji mtoto wake kuja kuendesha serikali. La, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji mtu yoyote. Huwa samad, ni yule ambaye watu wanamhitaji na yeye hahitaji mtu. Sasa kule kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto ni naqs, ni kumpatia upungufu Mwenyezi Mungu, ni kumpatia kasoro Mwenyezi Mungu. Subhana, Mwenyezi Mungu ametakasika, hahitaji mtoto. Bal ibadun mukramun, Mwenyezi Mungu asema hawa ni waja waliokirimiwa. La yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun, hawa malaika hawakui ni wenye kumkosea adabu Mwenyezi Mungu, bali hawazungumzi kabla Mwenyezi Mungu hawajaamrisha. Malaika Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawatetea. Hao si watoto wangu, hao ni waja ambao walikuwa na waliokirimiwa, waja ambao wana adabu wanapokuwa na mimi. Na miongoni mwa adabu yao ni kwamba la yasbiqunahu bilqawli, hawakui ni wenye kuzungumza kabla mimi sijazungumza. Hao ndo malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna wale ambao wamesema malaika ni wanawake, waliyadhu billah. Wengine wakaenda wakasema malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wakaenda daraja mbali kabisa, wakawa ni wenye kuabudu malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama kuna watu wataambiwa kila aliyekuwa kiabudu kile alichokuwa kiabudu amwendee. Mwenye aliyekuwa kiabudu jua aende kwa jua, yule ambaye aliyekuwa kiabudu sanamu aende kwa sanamu, yule ambaye aliyekuwa kimwabudu Isa amwendee Isa. Sasa baada hapo ndo watahukumiwa. Na kuna waja watasema sisi tulikuwa tukiabudu malaika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza. Sasa wale ambao walikuwa wakiabudu malaika walikuwa wakiwadanganya, hakikatan walikuwa wakiabudu majini. Sasa wale majini mashaitani huja katika sura wakawadanganya watu kwamba sisi ni malaika Mwenyezi Mungu, tutawafanyia mnachotaka, tuabudu sisi, tufanyeni hivi. Watu wakifikiri kwamba wanaabudu malaika, lakini kwa hakikatan wanaabudu majini. Sasa malaika watakuwa ni wenye kujitetea siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza katika sura Saba, Mwenyezi Mungu asema wa yawma yahshuruhum jamia, siku ambao tutawafufua nyote. Thumma yaqulu lilmalaika, Mwenyezi Mungu ataambia malaika wake, ahaulai iyyakum kanu ya'budun, hawa ati kweli walikuwa wakiabudu nyinyi walipokuwa duniani? Qalu subhanak, watasema ya Rabbu, umetakasika. Vipi watu watuabudu sisi na turidhie? Hatuwezi kuridhia. Anta waliyuna min dunihim, bali sisi twakuhitaji wewe. Vipi sisi wawe ni wenye kutuhitaji sisi? Sisi twataka tuwe karibu na wewe, vipi tuwaambie wao watuabudu sisi? Hatuwezi kufanya makosa kama haya. Basi Mwenyezi Mungu atakuwa ni wenye kuwauliza, qalu subhanak bal anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun. Kwa hakika ya Rabbi, haikuwa sisi, ni majini ambao walikuwa wakijifanya ni sisi, kisha wakijifanya kwamba wako karibu na Allah, wakiwadanganya watu, wakiwaambia meseji yako yale unayotaka tutampelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu hahitaji kupelekewa ujumbe. Mwenyezi Mungu unamuomba moja kwa moja, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Mwenyezi Mungu ukimwomba yuko karibu na wewe, yukusikia, yupokea. Kwa hivyo hizi ni itikadi tatu mbaya ya watu waliokuwa nao juu ya malaika.
Kuna wale ambao wanaamini malaika hawako, hao ni kufar, tushawatoa katika Uislamu. Ni si mimi niliotoa, Mwenyezi Mungu ndiye aliyotoa. Kando na hayo, kuna wale ambao wanaamini malaika wako, lakini itikadi yao ni mbaya. Kuna wale ambao wanaamini malaika wameumba katika umbile la kike. Mwenyezi Mungu anauliza ashahidu khalqahum, je, mulikuwepo nilipowaumba? Jambo la pili, kuna wale ambao wanaamini malaika wako lakini ni watoto wa Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada subhanahu bal ibadun mukramun. Aina tatu ni wale ambao walikuwa walikiabudu malaika. Malaika wakasema subhanak bal anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna aljinna, walikuwa wakiabudu majini. So hizi ndi kundi tatu ambazo wamepotea kuhusiana na itikadi yao juu ya malaika. Malaika wameumbwa kutokana na nuru. Tutataja sifa karibu 9 ya namna Allah alivyoumba malaika. Jambo la kwanza, malaika wameumbwa kutokana na nur, mwangaza. Na mwangaza huu hatuwezi kuona na macho yetu hivi hivi, kwa sababu macho yetu haiwezi kuhimili na kustahimili mwangaza haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba malaika hawa wameumbwa kutokana na nur, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha alladhi akhrajahu Muslim fi sahihi, qala sallallahu alaihi wasallam khuliqatil malaikatu min nur wa khuliqatil janu min marijin min nar wa khuliqa adama mimma wusifa lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa khuliqatil malaikatu min nur, malaika wameumbwa kutokana na nur. Wa khuliqal jan, na majini wameumbwa kutokana na marijin min nar, kutokana na moto ambayo haina moshi, kwa sababu ingekuwa na moshi tungeona. Wa khuliqa Adam, na Adamu alayhi salam ameumbwa mimma wusifa lakum, kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametueleza tayari kwamba ameumbwa kutokana na mchanga. Waja Mwenyezi Mungu hawezi kuhimili kumwona malaika kwa vile maumbile yake. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaona malaika kwa maumbile yao, hata Jibril, isipokuwa mara mbili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwona Jibril alaihi salam kwa maumbile yake only twice, maumbile ya nur. Ndipo Mwenyezi Mungu asema walaqad raahu bil ufuqil mubin katika suratu Takwir, na katika suratu An-Najm Mwenyezi Mungu asema walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Anayekusudiwa ni kwamba alionekana ni Jibril alayhi salam kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha na hadithi ya Ibn Mas'ud. Kwa hivyo sisi wenyewe wanadamu macho yetu haiwezi kustahimili kuangalia malaika vile alivyoumbwa. Wacha hata malaika, tukiangalia jua peke yake kwa macho yetu utaweza kufungua kwa dakika ngapi? Hata kama ukiwa hodari namna gani haitachukua hata dakika 5 au 10. Hii ni jua peke yake. Fakaifa, itakuwaje kama ni malaika wa Mwenyezi Mungu wameumbwa kutokana na nuru? Sifa ya pili ni kwamba malaika wameumbwa wakiwa na mbawa. They have wings. All angels have wings. Kuna wale ambao wana mbawa kidogo, chini ni mbili, na kuna wale ambao wana zaidi ya hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha katika suratu Fatir, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwa hakika li Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndo aliyeumba mbingu na ardhi kwa asili yake, originator of the heavens and the earth. Kando na hayo, ja'ilil malaikati rusula, Mwenyezi Mungu amejalia kwamba malaika ni watumwa, anawatuma kwenda kufanya kazi fulani na kazi fulani. Pia malaika wanaita rusulullah, malaika wanaita watume wa Mwenyezi Mungu, mitume wa Mwenyezi Mungu. Uli ajniha, hao malaika wako na mbawa, wote wako na mbawa. Mathna, kuna wengine wako na mbawa mbili peke yake. Wa thulatha, na kuna wengine wako na mbawa tatu, three wings. Wa rubaa, na kuna wengine wako na mbawa nne. Kisha Mwenyezi Mungu asema yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Na kuna wengine Mwenyezi Mungu anawaongezea katika maumbile yao. Katika malaika ambao wameongezewa mbawa nyingi ni Jibril alayhi salam, kama ilivyokuja katika hadith, lahu 600 janah, Jibril alayhi salam yuko na mbawa 600, yuko na mbawa 600 Jibril alayhi salam. Katika sifa nyingine malaika ni kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba kwa sura nzuri ya kuvutia, kiasi cha kuwa ukimwona malaika namna Mwenyezi Mungu alivyoumba, anavyopendeza sura yake, watamani kukaa tu kumwangalia vile Allah alivyomuumba, how beautiful they are. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Katika dhu mirratin fastawa, Ibn Abbas asema dhu mirratin ay dhu mandharin hasan. Mwenyezi Mungu ameumba malaika na sura nzuri za kuvutia, jamal. Mwenyezi Mungu amewapatia sura nzuri. Bali katika itikadi ya watu ni kwamba mtu mwanadamu anapokuwa na sura nzuri, wengine husema mashallah, sura nzuri, utafikiri malaika. Na hivi ipo hata katika kisa ya Nabillahi Yusuf alayhi salam, kama ilivyokuja katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema wale wanawake walipoingia katika suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu asema falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Walipomwona Nabillahi Yusuf wakasema huyu haezi kuwa mwanadamu, huu ni malaika ameshuka kutoka mbingu. Kwa hivyo hata itikadi ya wanadamu ni kwamba mwanadamu anapokuwa na sura nzuri, wanasema the highest level ya uzuri. Wakiona mtu ana sura nzuri kupita mpaka, wanasema huyu ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba malaika na sifa za kuvutia, na malaika hawa wako na daraja kama vile wanadamu Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba wako na daraja. Kama sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba kuna daraja minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kuna nabii katika wanadamu, kuna siddiqin katika wanadamu, kuna shuhada katika wanadamu na kuna salihin. Kadhalika malaika katika maumbile yao wako na daraja na wako na uwezo tofauti, maumbile zao, nguvu zao, they are not the same, they are different. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika suratu Safat, malaika wenyewe wanasema wama minna illa lahu maqamun ma'lum, kila mmoja yuko na maqam, cheo chake. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na Jibril siku moja, Jibril alayhi salam ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari hadithi ya Rufaa ibn Rafi' radhiyallahu anhu, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi anna Jibril jaa lin-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, Jibril alimkujia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ma ta'udduna ahla badri fikum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada vita vya Badr, baada ya miaka mingi ya vita vya Badr kupita, akawauliza Jibril alayhi salam, akaja kumuuliza Mtume Muhammad, hebu niambie katika masahaba ambao walioshiriki katika vita vya Badr, je, wako na daraja gani mbele yenu kama nyinyi wanadamu? Daraja gani, level gani wako nao? Qala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, sisi wanadamu waumini ambao tuko Madina tuona min afdalil muslimin, katika waislamu bora ni wale waliopigana katika vita vya Badr, au kalimatu nahwa, au mfano wake. Qala Jibril, Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakadhalika man shahida badran min almalaika, hata pia sisi kule mbinguni wale malaika waliokuja wakahudhuria vita vya Badr ndo malaika ambao they are considered the best. Kwa hivyo malaika pia wako na daraja na pia wako na manazil tofauti tofauti. Malaika hawasifiwi kwamba wako na sifa ya kike ama wako na sifa ya kiume. Malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba hawana sifa ya kike wala hawana sifa ya kiume. Na ni katika makosa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba malaika katika sifa ya jinsia ya kike ama ya kiume. Mwenyezi Mungu amepinga, na tumetaja haya, tutarudia. Waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, mmefanya wanawake kwa malaika Mwenyezi Mungu kuwa inatha, wameumbika katika sifa ya kike. Ashahidu khalqahum, je, mulikuwepo, mulishuhudia nilipokuwa na waumba? Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, yale muliosema mshaandikwa na tutakuja tutawauliza. Katika faida tupata katika aya hii ni kwamba maneno unayosema yapime, Allah anaandika. Mwenyezi Mungu asema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ulimi inaangamiza watu.
Sababu kubwa ya watu kuingiza motoni ni ulimi. Mtu kuzungumza hapimi maneno, hajui yasema nini, anakuwa ni mwenye kuzungumza ovyo ovyo. Lakini ikiwa yeye aona kwamba anafanya jokes, lakini Allah ameandika, malaika wake wameandika, na mtu ataulizwa siku ya Kiyama. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayusaddid alsinatana. Katika sifa malaika nyingine ni kwamba hawali wala hawanywi. They don't eat, they don't drink. Na mfano mkubwa tutatoa ni mfano wa malaika walipokuwa ni wenye kutumwa kwenda kwa Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alipata wageni usiku mmoja, hawajui. Akaenda akachinja, akawa ni mwenye kuandaa nyama vizuri, akaweka. Akifika pale aona hawa wageni hawali. Nabillahi Ibrahim akashtuka, asema hawa wageni siwajui, nimewakaribisha na chakula yangu hawataki, wasije kaya wamekuja na nia mbaya. Wale malaika wakamwambia, la, sisi tumetumwa na Allah, tumetumwa na ujumbe mbili, tumetumwa kwako kwamba Mwenyezi Mungu atakuruzuku mtoto Ismail, atakuruzuku mtoto Ishaq kupitia mke wako Sara. Na ujumbe wa pili ni kwamba sisi tuwaenda kwa kaumu Lut, tunaenda tunawaua, tunawaangamiza. Kwa hivyo malaika hao walikuja kwa kuleta two messages, kumwambia kwamba Allah atakupa mtoto na Nabillahi Lut ya kwamba tunaenda kuangamiza watu wake, watu wa kaumu Lut. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Dhariyat, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun, nyinyi hamuli. Faujasa minhum khifa qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Sasa malaika hao wakawa hawali chakula. Katika sifa malaika ni kwamba they don't eat, they don't drink. Katika sifa nyingine ya malaika ni kwamba hawalali wala hawapumziki wala hawachoki. Allah amewaumba hivyo, hawali, hawakunywi wala hawachoki. Mwenyezi Mungu asema yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. La yafturun bimaana la yadhufun. Malaika Mwenyezi Mungu wanaleta ibada na tasbihu usiku na mchana wala hawachoki. Allah amewaumba wako hivyo, hawahitaji energy, hawahitaji kupumzika, hawahitaji kula. Hao ni jeshi la Mwenyezi Mungu ambao wako standby, wamesimama pale, hawaendi choo, hawali, hawanywi, hawalali, hawapumziki, hawawani, hawapati watoto. Hawa ndo malaika wa Mwenyezi Mungu. La yafturun, ay hawa ni wenye kuchoka. Malaika wako na nyumba zao, malaika Mwenyezi Mungu wako na sehemu yao. Manazili almalaika hiya sama. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba kama vile sisi wanadamu tuko katika ardhi, malaika pia wanakuwa ni wenye kuwa katika mbingu, wanakuwa ni wenye kuwa katika mbingu. Kuna malaika wa majibali, kuna malaika waliopewa kazi ya mvua, lakini wote wanarudi mbinguni. Hata Jibril alayhi salam anakuwa ni mwenye kurudi mbinguni, na kukiwa na jambo wanashukishwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema takadu samawati yatafattarna min fawqihin wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Malaika wa Mwenyezi Mungu wamejaa katika mbingu mpaka mbingu karibu kuwa ni yenye kupata cracks kwa sababu ya malaika namna walivyokuwa wengi. Ahibati fillah, hata hawa malaika hushuka na mtu haizi kushuka unless yuko juu. Mwenyezi Mungu asemaje juu ya usiku wa Lailatul Qadr? Lailatul Qadri khairu min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruh, kwamba wanashuka malaika na arruh. Katika aya hii inayokusudiwa ni Jibril alayhi salam. Malaika makazi yao ni as-sama, ni mbinguni. Malaika idadi yao ni ngapi? Mwenyezi Mungu amewaumba kwamba wako wengi, wako wengi kiasi cha kuwa kuna nyumba katika mbingu ya saba, na nyumba hii ni nyumba tukufu, Baitul Ma'mur. Na hii nyumba tukufu imeambatana laini moja straight, ikianguka itaangukia Al-Kaaba. Yani ukiangalia Al-Kaaba straight juu yake, ukienda straight straight mpaka mbingu ya saba, hiyo mstari kuna nyumba tukufu kule inaitwa Baitul Ma'mur, iko aligned, iko pale pale straight. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba hii ndio nyumba ya ibada ya malaika, kama vile sisi tuna nyumba ya ibada ambayo tunakusudia ni Al-Kaaba. Malaika hawa ni wengi kupita kiasi, Mwenyezi Mungu asema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, isipokuwa yeye. Hakuna anayejua jeshi la Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye. La pili, hawa malaika wako katika Baitul Ma'mur, ni nyumba tukufu. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa Al-Mi'raj akaonyeshwa nyumba, akaambia hadha al-Baitul Ma'mur, hii ni Baitul Ma'mur, ndio nyumba tukufu ya mbinguni, kama vile nyinyi mko na nyumba tukufu katika ardhi ya Al-Kaaba. Yusalli fihi fi kulli yawmin 70,000 malak, na every day malaika 70,000 wanaingia kufanya ibada every day. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa la yauduna ilayhi akhar akharu ma alayhim, hakuna mtu ambaye anayerudi baada hapo. Yani Jibril akiingia mara moja ndo basi ashafunga hisabu, hatawahi kuingia tena mpaka baada ya kiyama. Bimaana every day wanaingia 70,000 wakiwa wapya. Sasa wewe jiulize, toka mbingu kuumbwa na ardhi na malaika kuumbwa na kufanya ibada mpaka kiyama, every day malaika 70,000 wanaingia, na hao malaika 70 hawatawahi kurudi tena. Subhanallah, wako wangapi? Ndio maana Mwenyezi Mungu asema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua jeshi la Mwenyezi Mungu isipokuwa nani? Isipokuwa yeye. Bali nitawapatia mfano wa malaika ambao wanakuwa ni wenye kubeba moto wa Jahannam. Hadith fi sahihi Muslim, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutuonesha namna malaika wako wengi. Mwenyezi Mungu asema yuta bi jahannama yawma idh, siku hii wa kiyama watu wakiwa wamesimama, itaamrishwa moto wa Jahannam iletwe. Laha 70,000 zimam, na malaika hawa wako moto wa Jahannam iko na mikia, iko na handles 70,000. Maa kulli zimamin 70,000 malakin yajurunaha, na kila handle, kila mkia iko na malaika 70,000 ambao wanaobeba. Maashara almuslimin, inatishia. Now imagine moto wa Jahannam, kila upande handles ya kubeba ni 70,000, na kila handle moja kuna malaika 70,000. So 70,000 times 70,000 ni 4.9 billion angels. Yani ni bilioni 4 na milioni 900 malaika ndo wanaobeba moto wa Jahannam. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika lafdh alhadith asema yajurunaha, wanaiburuta, wanashindwa hata kuibeba. Kuna yahmilunaha na yajurunaha. Yahmilunaha wanaibeba, yajurunaha wanashindwa kuibeba, wanaivuta hivi, they cannot even carry it, waliyadhu billah. Hiyo ni kuonesha malaika Mwenyezi Mungu idadi ni ngapi. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Katika jambo la mwisho tutakaoeleza juu ya malaika namna Allah alivyoomba ni kwamba hawatakufa mpaka siku ya Kiyama. Si ati kwamba malaika pia wako na janaza juu mbinguni kama vile tuko na janaza katika ardhi. Wao watakufa mara moja. Watakufa lini? Watakufa itakapopigwa tarumbeta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba kila kiumbe atakuwa ni mwenye kuonja moto, kullu nafsin dha'iqatul maut. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah. Mwenyezi Mungu asema na itakapopulizwa tarumbeta, itakapopigwa na Israfil, basi kile kilichokuwa katika mbingu na katika ardhi kitasimama, na watakuwa ni wenye kufikiwa na mauti. Kama ni mnyama yuko katika ardhi, mwanadamu, watakuwa ni wenye kufa. Kama ni malaika mbinguni, watakuwa ni wenye kufa. Sasa aya hii yaonesha kwamba malaika itakapopigwa tarumbeta, wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati, yule aliyekuwa katika mbingu. Ni nani aliyekuwa ndani ya mbingu? Ni malaika. Wa man fil ardi, na yule aliyekuwa katika ardhi, watakuwa ni wenye kufikiana, illa man sha Allah, isipokuwa wachache ambao Mwenyezi Mungu atawajalia wasiwe ni wenye kufa. Ulama wengine wakafasiri kwamba ni ashuhada, wengine kwa sababu shuhada wanasema hawatakuwa ni wenye kufa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Wengine wakasema la, ni Jibril na Mikail na Israfil na Malakal Maut, wataachwa hawa, kisha baadaye watakuwa Malakal Maut ataambia nenda kachukue roho ya Jibril, kachukue roho ya Mikail, chukua roho ya Israfil, kisha mwisho ndo Malakal Maut atakufa. Kisha Mwenyezi Mungu atauliza limanil mulku al-yawm, nani ndo mfalme leo? Hakuna mtu atajibu. Limanil mulku al-yawm, nani ndo mwenye ufalme wa leo? Kisha Mwenyezi Mungu atauliza limanil mulku al-yawm, ni nani ndo mfalme leo? Kisha Mwenyezi Mungu atajijibu ye mwenyewe, lillahi alwahid alqahar.
Subhanahu. Tayib, tutamalizia darsa katika nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, madamu tushaeleza vile Allah alivyoumba malaika kimaumbile, darsa inayokuja tutazungumza juu ya akhlaq ya malaika na kazi zao tofauti na majina zao. Lakini darsa yetu ya leo tutamalizia kwa nukta mbili muhimu ambayo haina budi nigusie. Nukta ya kwanza, je, Iblis ni katika malaika? Hili ndio swali la kwanza. Swali la pili, je, majini ni katika grupu ya malaika ama ni maumbile tofauti, ni viumbe tofauti kama vile kuna wanadamu na kuna jini? Je, jini are they part of angels ama ni viumbe ambao ni mustaqilin, wameumbwa kivyao? Ama nukta ya kwanza, je, Iblis ni katika malaika? Iblis si katika malaika. Sifa malaika ni kwamba la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Malaika sifa zao ni kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu, bali wanafanya vile walivyoamrishwa. Na Iblis alayhi la'natullah aliamrishwa na Allah akakataa, akamuasi. Kwa hivyo sifa ya kwanza malaika amekosa. Malaika hawezi kumuasi Allah. Kwa hivyo Iblis si katika malaika. Hii dalili ya kwanza. Dalili ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu malaika hawana sifa ya kibri. Hawakuwa ni wenye kuwa na kibri wakajiona kwamba wao ni bora kuliko wenzao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walahu man fi samawati wal ardi wa man indahu la yastakbiruna an ibadati wala yastahsirun. Katika sifa hao, sifa ya malaika ni kwamba ni Mwenyezi Mungu anaimiliki yaliyomo ndani ya mbingu na ardhi. Wa man indahu, na wale ambao wako na yeye kule mbinguni, la yastakbiruna an ibadatihi, hawana kibri wala ni kwamba hawajioni kwamba hawamuhitaji Mwenyezi Mungu. La. Na katika sifa ya shetani ni kwamba yuko na kibri. Mwenyezi Mungu alipoamrisha asujudu, Mwenyezi Mungu alisema illa iblisa aba, amekataa, wastakbara, akawa na kibri. Sijui kama tunaelewana. Illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, akawa ni katika kafirin. Tayib, jambo la tatu yenye kuonesha kwamba Iblis si katika malaika, Mwenyezi Mungu mwenyewe atueleza katika Qur'ani fi surati Al-Kahf. Mwenyezi Mungu alipozungumza juu ya Iblis, fasajadu illa iblisa kana minal, katika suratul Kahf tulisoma jana Ijumaa, fasajadu illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Allah amesema Iblis ni katika majini. Katika itikadi iliyokuwa potofu ni mtu kuamini kwamba Iblis alikuwa ni malaika kisha ati akamuasi Mwenyezi Mungu. La, Allah amesema malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, na Iblis, illa Iblis aba, amekataa. Allah mwambie fanya, akamwambia Allah sitaki, sifanyi. Waliyadhu billah, waliyadhu billah. La pili, hakuwa malaika hawana kibri, la yastakbiruna an ibadati, lakini je, Iblis iko na kibri, illa Iblis aba wastakbara. Jambo la tatu, Iblis si katika malaika kwa sababu Allah asema ni miongoni mwa jin, illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Kwa hivyo hizi dalili tatu ni yenye kuonyesha ya kwamba Iblis si katika malaika, Iblis si katika malaika. Tayib, kama Iblis si katika malaika, kwa nini aliambiwa sujudu? Ulama wanasema ya kwamba malaika wote, fasajada almalaikatu kulluhum ajma'in, malaika wote waliambiwa, walioko mbingu na ardhi waliambiwa kwamba wamsujudie Adam kwa kufuata amri ya Allah na kwa kumpatia heshima Nabillahi Adam. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, Iblis alikuwa pale, na maadamu malaika ambao ni viumbe bora wameamrishwa wakafanya, na yeye kama jini alikuwa ni pale, alikuwa afanye, kwa sababu malaika wote walikuwa mbingu na ardhi, wote walisujudu. Akaambiwa kwa nini hukusujudu? Akakataa, akasema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye, vipi nitamsujudia? Kwa hivyo mahali ambapo malaika alikuwa akiambiwa wasujudu, na yeye pia alikuwa yumo ndani katika ile sehemu. Kwa hivyo amri iliposhuka wamsujudie, malaika wote walimsujudia Adam, na yeye alikuwa katika hiyo sehemu, akamwambia na wewe pia msujudie, akakataa. Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba yuko mahali ambapo malaika waliamrishwa, na yeye pia kama viumbe bora kuliko wewe walisujudu, kwa nini yeye asisujudu? Nukta ambayo pia ningependa kumalizia, kuna baadhi ya itikadi ya kwamba malaika, jini ni katika sehemu ya malaika, lakini hakikatan jini na malaika ni viumbe mbili tofauti. Waladhi yashhad ni kwamba malaika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba malaika wameumbwa kutokana na nur na jini wameumbwa kutokana na moto. Bali hata katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Hijr, waljanu khalaqnahu min qablu min nari samum, wameumbwa kutokana na moto. Kwa hivyo these are two different beings or two different creations. Jambo la pili, majini wamegawanyika, kuna mu'min na kuna kafir, kuna saleh na kuna asi. Hata wao wanasema majini wenyewe katika Qur'an, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba. Wao wenyewe wanasema. Ahibati fillah, pia katika aya nyingine katika Suratul Jin, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik kunna taraiqa qidada. Majini wenyewe wanasema katika miongoni mwetu kuna group ambao ni katika salihin na kuna wengine ambao si katika salihin. Kila mmoja kuna njia tofauti tofauti, lakini malaika la. Hakuna makafiri katika malaika, hakuna wanaomuasi Mwenyezi Mungu katika malaika. Maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kwamba hawa ni viumbe ambao wamekalifishwa kama vile tulivyokalifishwa sisi. Mwenyezi Mungu asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Moto na janna Mwenyezi Mungu ameumbia wanadamu na majini. Hapa duniani sisi hatuwaoni, lakini tukiingia janna, Ibn Abbas radhiallahu anhu asema sisi tutakuwa ni wenye kuwaona na wao hawatuoni kama vile tulivyokuwa duniani hatuwaoni. Yani itabadilishwa. Hapa duniani wao watuona na sisi hatuwaoni, lakini tukiingia janna, Mwenyezi Mungu atujalie tuingie janna. Allahumma amin. Sisi na wazazi wetu na familia zetu na ndugu zetu na majirani zetu na Waislamu wote, Allah tujalie sote tuingie janna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema tukiingia peponi biidhnillah itakuwa ni yenye kubadilishwa, mizani itakuwa ni tofauti. Sisi tutawaona na wao hawatatuona kama vile ilivyokuwa duniani. Walikuwa wakitusumbua, sio mpaka tunawasomea Qur'an. Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutilie tawfiq, na hii itakuwa ni sehemu ya kwanza ya al-iman bil malaika. Katika darsa inayokuja tutazungumzia malaika, jina zao na kazi waliokuwa nazo. Tumesema kuamini malaika ni sehemu tatu: kuamini kwamba wako, kuamini wale ambao tunaojua majina zao, na kuamini kazi walizopewa hata kama hatujui majina zao. Kwa hivyo katika darsa inayokuja tutazungumzia juu ya akhlaq yao, ibada zao, majina zao na kazi ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia. Na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba malaika ni jeshi ya Allah, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa lisanan dhakira wa qalban khashi'a. Allahumma wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda. Allahumma wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda. Allahumma inna na'udhu bika min alhammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal, wa na'udhu bika min al-jubni wal bukhl, wa na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma qdi 'anna ad-dayn waghnina min al-faqr. Allahumma iftah lana abwaba fadlik waftah lana abwaba rahmatik fa innahu la yamlikuha illa ant. Allahumma yassir umurana, Allahumma farij humumana, Allahumma nafis kurubana, Allahumma aslih dhurriyyatina, Allahumma qdi hajatina. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana wala ila an-nari masirana wala ila an-nari masirana. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi an-nar wa na'udhu bika min adhabi al-qabr wa na'udhu bika min fitnati al-mahya wal-mamat wa na'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Allahumma inna zalamna anfusana dhulman kathira fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant faghfir lana maghfiratan min 'indik fa innaka antal ghafurur rahim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina ولمشائخنا ولأقاربنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولجيراننا ولمن لهم حق علينا. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، سبحانك سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم تبنا إليك. اللهم تبنا إليك. اللهم تبنا إليك. اللهم إنا نسألك توبة صادقة عند الموت، والشهادة عند الموت، والجنة بعد الموت. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا وقلبا خاشعا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح أزواجنا، اللهم اصلح ذرياتنا، اللهم ارزقنا ذرية طيبة، اللهم ارزقنا ذرية صالحة، اللهم ارزقنا ذرية صالحة. اللهم حبب إليهم المعروف وأهله، وبغض إليهم المنكر وفعله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم املأ قلوبنا بحبك. اللهم املأ قلوبنا بتعظيمك. اللهم املأ قلوبنا بحبك. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا. اللهم الطف بنا. اللهم الطف بنا. اللهم الطف بنا. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا جميع ذنوبنا. اللهم وفقنا لما هو خير وصلاح لديننا ودنيانا وآخرتنا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.